Hapa nimetembelea Kigamboni Kisota. Leo nimekuja kuwatangazia kiwanja chenye ukubwa wa square mita 1300, kimepimwa, kina hati kamili ya wizara na bei yake ni milioni 150 za Kitanzania. Kiwanja ni cha pili kutoka hapa kuelekea barabara ya lami. Kiwanja cha pili kutoka hapa kuelekea barabara ya lami. Kiwanja kinaanza kwenye hii beacon hapa, kinaelekea mpaka mwisho wa ukuta. Yale magorofa unayoyaona pale yanatizama barabara ya lami ambayo inaelekea Kivukoni. Eneo ni hili, lakini pia lina fensi pande mbili. Bado kufunga fensi ya hapa ubavuni niliposimama na fensi ya hapa mbele, lakini kule mwisho kuna ukuta kama unavyouona, lakini pia kule kuna ukuta kama unavyoona tajiri. Kiwanja ni hichi, kipo mjini kabisa Kigamboni Kisota. Kiwanja kimepimwa, kina hati kamili ya wizara. Kutoka hapa kuelekea Kivukoni ni mwendo wa kilomita 5. Kutoka hapa kuelekea darajani ni mwendo wa kilomita 3. Kiwanja kinatizama, hii ni barabara ya mtaa ya mita 15 kwa mujibu wa TARURA. Eneo ni hili kama unavyoliona tajiri. Unaona? Ngoja nikupeleke mwisho wa ukuta hapa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja hakina mgogoro wa aina yoyote. Mmiliki ameridhia kuuza kiwanja chake ili kuwapeleka watoto shule kipindi hichi cha mwezi wa kwanza unayokuja. Kwa hiyo niwakaribisha sana jamani, mabosi zangu, mfike hapa mje mjipatie hichi kiwanja ambacho hakina mgogoro wa aina yoyote, ambacho kimepimwa, kina hati kamili ya wizara, kina ukubwa wa square mita 1300, bei milioni 150 za Kitanzania. Karibuni sana Kigamboni na asanteni kwa kunisikiliza.